Bana mtaalamu, ujio wetu si tumekuja bana. Kuna ndugu yetu huko da, hatumuelewi kabisa yani. Siku mbili tatu hivi alikuwa haonekaniki nyumbani. Sasa baada ya kurudi, yani amekuwa ni mtu kama yani kichaa hivi, na pia kuna kitu akitaka kutuelezea anakuwa kama anastuka hivi afu anakimbia. Sasa si tumekuja hapa mtaalamu, kama unaweza kutusaidia tusaidie.
Au usiseme ujue, mimi hizi ndo kazi zangu Mwenyezi Mungu alizokanipa, na ndio maana kila siku nipo chini ya migomba hapa, siku zinaenda wandege hapa wanani wananikojolea mikojo, ndizi zinawiva zinadondoka. Kwa hiyo ndo nipo kwa sababu ya kazi hiyo. Kwa hiyo unapotaka kuleta mgonjwa au kuja kutibiwa usiseme sijui. Cha kwanza weka imani. Sijui unanielewa?
Sawa sawa.
Yani maisha ni imani. Imani ndio inayokupona.
Sawa.
Hivi nyinyi sio muda mrefu nyinyi mnazungumza hapa. Alikuja dada fulani hivi kutoka Dar es Salaam. Alikuja na gari lake alipaki nani barabarani huko Alfa. Wanamuita dada fulani hivi mweupe mweupe, alikawa Dar es Salaam anaimbaga imbaga nyimbo yule. Wanamuita nani yule? Naidi sijui Nandi. Mimi alikuja na bilinasi sasa hapo nimewapa dawa.
Sawa.
Wanataka mtoto. Nimewapa wameenda mjini. Kwa hiyo huyu mama huyu na yeye nani yako na yeye ndo huyo mdogo wako huyo, yeye huyu nani yake?
Huyu ni mama yetu.
Watoto wako. Hongera sana una midume.
Mwenzangu ndio hivyo midume ninayo miwili tu, tena wewe akiondoka tena nitabaki nani? Baki na mmoja tu.
Habari zako operation.
Ah, mwenzako operation. Jambo la kawaida. Kama mali nimekosa na watoto nao ukosa.
Kweli. Jambo la kawaida kupala wilaya. Sasa hilo swala mama linawezekana. Bwana mdogo labda nikutoe tu hofu. Huyo hajasafiri wala hamna sehemu yoyote aliko nkaenda. Sijui unanielewa?
Ndio.
Ngoja kwanza. Angalia. Nimetoka nyumbani mmekula?
Kila mimi nina raha, mwanangu akiumwa nitakulaje?
Au nakula tu, mzee unaweza kujua na yeye anakula hata kama una uchizi upi anakula.
Ah, mama mtu kuna uchungu sana.
Uongo. Walikuwa mama wa zamani.
Hata sasa hivi si mama wa zamani tunanionaje?
Weusi kama wenyewe wanawake weusi mnaonekana wakati. Sasa mimi nimeangalia hapa mama kwa umakini zaidi. Unielewa? Shida iliyo nkawepo huyo bwana mdogo hakwenda kazini. Japo nyumbani ameaga amesema anatoka kuna sehemu anakwenda kutafuta. Lakini kwa hiki ninacho nikakiona mimi hapa, huyu alivyokaondoka nyumbani kuna sehemu alienda. Na huko aliko nkaenda kuna chama alienda kujiunga nacho.
Ama tena
Hello, chama. Wazee wa hivi 32 wa kufanya fanya hivi wale. Sasa kwenye hicho chama alichokaenda kujiunga, hapa nilivyo nkaangalia kuna masharti wamempa wenzake hao. Umenielewa? Kwa sababu watu waliokawa kwenye hicho chama hawachekeshi. Wakikwambia wanataka damu damu. Hey. Wao tumiage sijui mbaazi wali umilala sijui mtu kuja kuloga. Wakikwambia tunataka sadaka yetu, wanataka sadaka yao. Kwa sasa inaonekana walivyokampa masharti amegeuka ameshindwa. Hayo aliyokutana nayo. Na ndio maana sasa ameweuka. Kila akikaa na lukaluka. Nyinyi mnaona kama anavuta bala ni sijui tumbaku, sio bala. Alikuwa anataka utajiri kwa shortcut. Kaona maisha ya kukatakata mpunga kwenye maji hayo sio mazuri. Fanya vibarua vya 200 200 ili kwa alikuwa anataka ashushe masemi kijijini hapo. Ashinde mpaka diwani wetu. Awe na hela, awe na pesa. Sasa wale wamempa masharti magumu. Ameshindwa.
utatusaidiaje mganga?
Cha kuwasaidia mimi nina uwezo wa kuwasaidia, ila sharti hili
Sharti gani tena mganga?
Sharti moja ili kuweza kunisaidia. Dawa yake mkalete hapa. Na mkishaenda kumleta nyumbani, kumleta hapa, mkatafute wali ulionkalala. Sio lazima uwe kilo moja, hata wali nusu ulionkalala, muutie maharage vizuri na mchuzi mwingi, alafu mulete hapa. Sawa, mkanchukue mmoja naye hapa.
Sawa mganga.
Wali huo usiwe na chumvi nyingi, mafuta kama yameingia ingia basi hayo hayo ndio safi. Muutie mchuzi mwingi, sawa?
Sawa.
Hakikisha na ukoko uwepo. Sawa?
Sawa, anakuja kula yeye.
Mimi hapa si dawa.
Sawa.
Namtaka ni hata ukupata rusa ukoko ule mkanichukue.
Sawa.
Hapo tunatengeneza dawa kwa sababu ukoko kwa watu wenda wazimu wa kulukaluka kama hivyo, ukoko unauchukua unaukunja. Unachukua na dawa ile unaikunja kwenye ukoko mule. Alafu kwa mimi nikiufanya hivi nikiusokomeza hivi, naomba kwa Mwenyezi Mungu tusaidie mtu malaika na mizimu. Basi mimi nikimeza tonge la kwanza, tonge la pili, mimi ninaposhiba na ule uchizi unatoka.
Ona nimekukuta hapa, maana hapa nilikuwa nakuja kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu?
Ndiyo, nakuomba muonye mke wako aachane na bwanangu.
Mke wangu mimi?
Ndiyo, mke wako nimemfumania kwa macho yangu mawili chumbani kwangu.
Jamaa sasa hizi hapo.
Mke wako alikuwa na bwanangu Diki, nimewafumania chumbani kwangu.
Salama salama. Ndio.
Na kuomba muonye mke wako aachane na bwanangu, la sivyo nitamfanya vibaya.
Sasa dada, mke wangu mimi umemkuta na bwana wako wewe. Mke wangu mimi hawezi akafanya vitu kama hivi dada.
Kaka, nielewe, nimekwambia muonye mke wako, nimemkuta kwa macho yangu mawili, nimemfumania chumbani kwangu.
Ah, mke wangu mimi hawezi kufanya vitu kama hivi. Mke wangu mimi namjua mwenyewe.
Unatakiwa ukamchukue mdogo wako umpeleke kwa mganga. Kuna sehemu muhimu sana naenda.
Sasa mama, hili jambo tumelianza wote. Kwa nini tusiende tu kumchukue tuende wote?
Safari yangu nikiwahi kurudi nitakuja kuangalia ni kwa mganga. Kama nyinyi mmewahi kurudi basi ndio kuteni nyumbani.
Haina shida mama.
Dada, nimekuja.
Ndio.
Najua wewe ndio ulomuunganisha mwanangu. Naomba msaidie mwanangu. Mwanangu anateseka. Alikuwa hajui anaingia hicho chama. Tunakumbuka miaka 20 iliyopita nyuma. Nimemtoa mme wangu, watoto wangu na sijatajirika. Naomba unisaidie. Mwanangu anateseka.
Sawa, lakini mimi ni kama daraja, sina uwezo wa kumsaidia mtu wa aina yoyote aliyoingia huko kwenye chama hicho na akashindwa masharti. Kwa hiyo mimi sina msaada wowote wa aina yoyote.
Basi niunganishe na mimi na hao watu.
Basi sawa, na kukuunganisha nitakuunganisha, kaongee nao wewe mwenyewe hao wakubwa, lakini mimi sina uwezo.
Mtaalamu mwenyewe nilikwambia ndio huyu hapa mgonjwa.
Karibuni sana. Karibuni sana. Hapo ndo kwa mganga Kamevuta. Hello. Watu wanakuja hapa, mimi ni msusu kwa sababu ya kusaidia watu na Mwenyezi Mungu kutokana na kalama niliyokawa nayo. Kwa hiyo kama umeleta mgonjwa, mimi nadhani huu ndo muda mwafaka wa kuanza kumtengeneza. Mimi nimetoka kusini Tunduru.
Sehemu wanakuita Matimaka, ndiko niliko nkatoka. Sawa, usijali. Yakasitama maji mema yakasitama, alikunywa Juma maji mema yakasitama, yakasitama maji mema yakasitama, alikunywa Juma maji mema yakasitama, yakasitama maji mema yakasitama, alikunywa Juma maji mema yakasitama, kasitama maji mema yakasitama, alikunywa Juma maji mema yakasitama. Oyo au si? Sasa shika. Zungumuza chochote unachokitaka kutokana kunuia matatizo uliyokawa nayo. Yani hapo kama watu walikukalawila au usiku walikuingiza vidole mdomoni, walikusokonyoa kwenye pua umo masega, hapo yanakwenda kutoka mauchafu yote. Kwa hiyo zungumuza kinafsi nafsi, kimya kimya, sio kila mtu mpaka asikie. Weka mdomoni. Weka mdomoni. Zungumuza kile unachokihitaji. Watu wamefika hapa, wabunge, mimi ninasaidia watu. Haya, toa. Haya. Sasa umemwona huyu? Huyu ndiyo nyoka ambaye anasaidia matatizo yote. Yaani kama ukiangaliaga mikanda ya Wahindi, watu hawa ndio wanatumikaga kama kuni nani movie zile za uchawi uchawi. Sasa huyu sio nyoka, huyu ni mtu. Anaitwa Saidati. Umenielewa? Sasa mpige busu. Wewe usimuogope. Mpige busu. Mchumu, mchumu. Huyu nikimgeuza hapa ni dada mrembo ambaye aliyekaumbika, nywele zake zimelala. Akifika hapa akifanya hivi, ukimtazama unasema kweli. Hamna hata kijijini hapa ni dada kama huyu. Amali yake ukisema wewe huyu inabidi utoe visima vya mafuta. Uturuki, wewe utaweza? Msiogope. Msiogope. Msikie? Msiogope. Mimi nilisha nikawaeleza hawa lazima watajileta. Si hao wamekuja. Nyinyi msiogope. Nataka niwaonyeshe adabu. Sawa? Msiogope. Ndio walikuwa wanakusumbua. Hawa si watoto tu wadogo wa kuchimba kalanga huko, kwenda kukata mpunga. Nataka niwaonyeshe kazi. So mnakuja mnatisha tisha watu. Muone sura yake. Mstari wa 6. Sasa mimi sipambani na watoto wadogo. Huyu anaitwa Sinyeki. So Sinyeki, Sinyeki. Twende kazi sasa. Hao wabaya wako waliokaja kutuvamia katika kilinge chetu hichi, waonyeshe kazi. Anza na huyu mkuu. Nisaidie, msikimbie wewe. Msikimbie wewe.
Oya, kumbe mwanangu sasa hivi malaya, si ndio?
Ha, Diki. Bila salamu.
Sio kweli. Yaani ni mtu wa kuishi na Bigi. Bigi kitambi yule baba mwenye nyumba mlopanga kwake pale. Ni mtu wa kuishi naye.
Nimsubiri, sijua kuelewa. Baba mwenye nyumba yupo?
Si yule kitambi yule bonyenye yule kitambi, ina maana humjui.
Diki, umefia kunidharau kiasi hichi? Mimi ni wa kuishi na baba mwenye nyumba?
Aisee, sio kweli kabisa.
Hapo nisikilize. Kama unitaki, niambie. Lakini kwa hiyo kunisingizia tu majambo ambayo hayapo. Mimi nitajia baba mwenye nyumba bwana. Yaani niache kuishi naye niishe baba mwenye nyumba.
Sikiliza. Sikiliza, sio kwamba mimi sikutaki. Ila ni kweli. Juzi kati hapa tumekutana njiani hapa. Kanivimbia hatari yani. Afu kanitishia maisha kwamba nitakuonesha, nitakuonesha. Sasa maana yake nini?
Ah, baba mwenye nyumba ana hatari. Mimi nitashia baba mwenye nyumba. Kwanza mtu mwenyewe bi tambi hilo nilipeleke wapi? Yaani niache kuishi na wewe, niende kwa baba mwenye nyumba. Mimi kwako nishafika.
Au si? Sio kweli, mimi sijapenda ujue zile mama. Mimi sijapenda. Sasa sikiliza. Umesema hujaishi naye. Sasa mimi ningetaka niamini kama hujaishi naye twenzetu ghetto size. Hapa mimi sielewi. Nishakula vitu vangu hapa sielewi, twenzetu ghetto.
Yaani Diki bwana. Si ungesema, yaani ulikuwa unataka sababu tu mimi ya kwenda ghetto. Sasa ungeniambia kwa mimi nataka ni twende wote ghetto, mimi kusielewi kuliko kuingisha majambo haya hapo.
Si ndio hivyo sasa.
Sasa sikia nikwambie. Mimi nakuja.
Au sio? Uwai sasa mimi utanikuta mimi ndo natangulia hiyo.
Kwako wewe tena. Cha.
Au sio? Fanya hivyo basi.
Basi sawa.
We Pita. Abe mama. Njoo. Takiwa muende mashine mchukue mdogo wako Pati.
Wakuu, mmefuata nini tena nyumbani kwangu?
Tumekuja kukupa taarifa kwamba baada ya kutoa kafara za watu wako watatu, sasa inahitajika utoe kafara moja ya mwisho ili kufikia utajiri. Utakapotoa hiyo kafara, ndio itakuwa kafara yako ya mwisho, utakuwa tayari umeshapata pesa.
Hapana wakuu, nyuma miezi mitatu nimtoa mtoto wangu wa kike, sina nilichokipata, nimebaki na umaskini tu. Siwezi tena kumtoa mtoto wangu mwingine. Maisha yangu haya haya yananitosha kwa watu wangu niliokuwa nao.
Ina maana umekata tamaa ya kuwa tajiri au hutaki kumiliki pesa, kumtoa mtu mmoja aliyebaki?
Hapana, utajiri siuhitaji tena.
Kwa kuwa umeamua mwenyewe kujitoa kwenye chama, uwe na wakati mwema.
Shikamoo.
Baba vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema, safari ya wapi tena?
Ah, naingia zangu harakati kidogo hivi, nilikuwa nimetoka home, naingia zangu hivi kidogo.
Ah, niambie.
Safi. Hivi wewe mwanamke sasa hivi ndo ushakuwa malaya kiasi hicho na gaagaa ovyo tu kwa watoto wadogo wadogo waeleweki.
Mara yangu nini tena?
Hivi wewe wa kuishi na ule dogo mjinga mjinga vuta bange ule anajifanya anavaa kapelo kila dakika.
Kwa hiyo nilivyoishi naye ndo nilikuwa malaya, si ndio?
Sio kuishi na mimi.
Ah, shida nini?
Wewe unaishi na ule dogo ule mvuta bange ule kafupi fupi hivi kanifaa muda wote kamevaa kapelo akaeleweki.
Mimi
Wewe huyo huyo.
nasemea Diki.
Sasa ni nani mhuni hapa mtaani zaidi ya huyo?
Ah. Mimi hata siishi naye.
Sasa sikiliza. Kwa kuwa wewe umeyataka haya na ushazingua, pale kwangu natakiwa uhame.
Ah. Yashakuwayo tena.
Ndio nakwambia, yani kilichobakia sasa hivi ukatoe kilicho chako pale, uondoke nyumbani kwangu. Mimi siwezi nikashiriki na watoto wadogo wadogo haeleweki. Mimi nilikuwa nashashia mapenzi na watoto wapumbavu pumbavu kama wale.
Oh. Yaani ulichokuwa unakitaka umekipata. Na ndio maana leo unanitimua, unaniambia kwamba niondoke. Eh?
Sio na kutimua.
Kumbuka ahadi zile ulizonipa.
Sio na kutimua, wewe ndio umezingua. Huwezi ukaishi na watoto wadogo, mimi nishiriki tendo na watoto wadogo kama wale. Sasa wewe unaondoka pale kwa.
Asa unaenda wapi? Unaenda wapi sasa? Eh? Tuyaongea ishi unaenda wapi sasa?
Tuondoke, tuongee ishe vipi? Mimi naondoka zangu, nishakupa ukaondoke pale kwangu.
Ah bwana, usifanye hivyo. Sikiliza. Mimi siishi naye maneno ya watu tu, usiwasikilize, sawa? Mimi siishi naye na sina taratibu ya kuishi naye. Niache kuishi naye mtu mwenye pesa zako, nende nikaishi naye avuta bangi, inakuja kweli? Si kweli.
Ushaanza tena kuna nani hapa nani.
Si kweli bwana, mimi nakupenda, nakupenda wewe bibi. Niombe. Niondoke.
So swala la kuondoka limekujaje sasa hapa? Unaondokaje sasa na? Unaondokaje sasa?
Mimi ndio maana nakupenda. Yaani nakupenda na ukupenda.
Sikiliza. Atakuwa uje mtaani pale sasa hivi.
Sasa hivi.
Uje kwangu.
Mimi nakuja.
Uje.
Sasa kwako nina nyimbo.
Na mapema.
Sawa.
Mtoto shombe shombe kama inaniuma nikisikia unaishi na jinga jinga kama wale. Oh, mimi nitafuta.
Basi sawa.
Jitahidi ufike.
Ciao.
Wewe vipi? Uko kwema?
Mama, huko sio kwema.
Sio kwema? Mganga anasemaje?
Mama, huko hakuna cha mganga kule.
Hakuna mganga?
Yaani mama, navyokuambia hivi, vitu nilivyokutana navyo kule sijai kuviona katika maisha yangu.
Mdogo wako Pati yuko wapi? Na wewe umesema huko hakuna mganga, mdogo wako yuko wapi?
Baada ya kutokea vile vitu, kila mtu kapita njia yake mama.
Twende tukamwangalia mdogo wako Pati. Mbona mnanisumbua sana mimi? Wakubwa wangu, nimekuja hapa kwa ombi moja tu. Mimi hichi chama nakijua vizuri toka miaka 20 iliyopita. Nimepoteza mume, nimepoteza mtoto, wala sijatajirika. Mwanangu bora angenishirikisha, ila mwanangu hakunishirikisha. Naomba ndio kumwombea msamaha mwanangu, sio nikampoteza na yeye.
Hakuna msamaha wa namna hiyo. Nadhani mwenyewe unajua kwamba mtu yoyote atakayeingia katika chama na akashindwa masharti ya chama na akaziona siri za chama, basi mtu huyo hawezi kutoka akaenda akaenjoy maisha katika ulimwengu. Lazima atapitia maisha magumu na ya taabu, na hatima yake ni kifo. Sasa hatima hiyo ndiyo inamsubiri mwanao. Hatuna msaada zaidi ya hapo.
Hapana. Hapo mama tumemaliza. Safari njema.
Mwanangu,
Naam mama.
Naona hili tatizo limekuwa kubwa sana. Cha msingi hapa bakia msaada huo mmoja tu. Kuna bibi yenu huyo aliwahi kunisaidiaga miaka ya nyuma hiyo, hivyo ingiza kwenye hichi chama.
Kwa nini unasema kama ikishindikana tena hakuna tumaini lingine? Unadhani mimi msaada wangu ni upi? Au ni nani mtu wa kunisaidia mimi kama sio wewe?
Hivi mama, huyo bibi unamwamini kweli? Sije kawa kama ile ya mganga. Maana mganga yule ni noma, lakini kapelekewa moto.
Yaani huo mwanangu ndio msaada wa mwisho. Yaani ndio tumaini kwetu. Ikishindikana hapo tena.
Mama, mimi maskini wangu ndio ulioniponza. Haya ni mapenzi ya mke wangu mimi. Nilikuwa nampenda sana mke wangu. Nilikuwa napambana kwa ajili yake, lakini hali yangu ilikuwa bado nazidi kuwa ngumu mama. Nikaona mama mimi nijiunge kule, pengine itatokana na umaskini niliokuwa nao.
Mimi mamako tamaa iliniingia hiyo hiyo pindi nipo na babako kichwa mzima. Hiyo tamaa ndio ikanipa, najua nitakuwa ona maisha mazuri, nikampoteza babako. Cha msingi mimi ngoja niende kwa huyo bibi ili nikamsikilize, naye nikimuelezea basi atanipa.
Haya, we mama nenda, mimi nabaki na dogo hapa. Sasa usilie basi, wewe jikaza, afu mtoto wa kiume. Kaza.
Haina shida blaza,
Unasikia dogo? Kaza kaza mtoto wa kiume. Haya ataisha tu.
Show yako na show yako leo kali, nimeenjoy nyama.
Mimi mwenyewe nimeenjoy sana.
Kweli. Tamu ujue wewe.
Hata mwenyewe mtamu.
Kweli.
Ndio maana nafanya kila njia.
Yaani baby hapa mwili wangu wote yani umekuwa ni umetulia.
Mm.
Eh.
Hivi mpaka jasho jamani.
Yaani hivyo unavyoona kazi kazi.
Mm? Aisee, alokuzaa.
Eh? Ana fundi.
Kweli kaala masinga kidogo.
Ah. Wewe unashtuka kitu gani? Unakumbuka nilikuonya kuhusu huyo mjinga mwenzio?
Mm.
Sasa msikize kwa makini. Nakumbuka siku hiyo nilikwambiaje kule road?
Kwa sikiza begi. Hapa upo kwenye ngome yangu, upo kwenye utawala wangu. Kwa kama vipi pita na biti, tembea. Ngome.
Huku tena. We dada.
Ninachokushauri kwa sasa, uende ukacheki afya yako. Maana mimi mwenzako ni mwathirika wa ukimwi.
Ukimwi?
Nashangaa. Usione nimejaa tu minyama minyama hiyo ukajua safi. Na zile hela ulikuwa unakula na hicho nilikuwa nakitaka. Na kwa sasa nishakipata. Na kule nyumbani kwangu nishafunga. Sasa hivi ukitoka hapo ujue pa kwenda, utaangalia wenyewe. Na wewe nyie utajua wenyewe na maisha yenu. Muwe na wakati mwema.
Oya. Yaani kumbe siku zile nilikuwa nakwambia kwamba unaishi na Bigi umekataa. Unaona sasa hivi leo. Alafu unaona Bigi mwenyewe kashasirika ule pale. Wewe unaletea mijau ujue wewe.
Ba mtu si nilikwambia?
Wewe, mimi nishachanganyikiwa sielewi hapo, usinichanganye.
Ba mtu umeniua ba mtu. Ba mtu nilikwambia ba mtu. Nilikwambia wewe sitaki unichanganye naye huyu mimi. Unaona sasa? Unaona sasa?
Oya wewe usinichanganye, unajua usilielie hapo.
Ba mtu umeniua mimi, ba mtu.
Yaani wewe nilikuonya.
Alafu nisikilize kwa makini sana. Unanifukia nini? Yote nilikuwa nafanya kwa sababu yako. Nakupenda sana Diki. Mimi sina pesa. Mume wangu mwenyewe akapiga mwendo tupate kula. Na mwenyewe ulikuwa unahitaji pesa, unahitaji mimi. Mimi ningefanyaje sasa? Usinilaumu. Usinilaumu.
Oya, baridi kama hivi wewe nenda zako.
Ba mtu unaona sasa nini umefanya hichi jamani?
Oya wewe usizingue.
Blaza. Sijui mama kama atawahi kweli.
Kwa nini unasema hivyo?
Sidhani. Kwa sababu hata sijui nianzie wapi blaza. Mimi sielewi.
Unajua unazidi kunichanganya mjomba wangu. Hebu niambie, kwa nini unasema hivyo? Bado unaniacha njia panda.
Blaza, nguvu bado tunazo. Na hata wewe hapo ulipo blaza, una nguvu na kila kitu.
Pambaneni, tafuteni pesa kwa haraka, na tusitaki pesa za mkato. Blaza, mimi najuta, najuta mdogo wako.
Mdogo wangu, jikaze, haya yote yataisha. Subiri mama arudi.
Sidhani kama mama atawahi, ashachelewa.
Mwanangu jamani. Mwanangu Pati, mwanangu. Mwanangu Pati mwenzenu.
Odogo. Dogo.
Ah, Pati umeniacha. Oh, mwanangu Pati umeniacha. Pati kaniacha mwenzenu. Oh, mwanangu Pati kaniacha peke yangu mimi. Ah, jamani Pati kaniacha mimi. Oh, Pati umeniacha. Umeniacha na nani mimi? Oh, mwanangu Pati amka.